Kibonge leo umewahi mwenyewe kufanya kwa hela. Hela ilimuua mwenyewe alotengeneza hela amekufa nayo. Mwanangu unakaa umewahi mwenyewe, unapenda sana hela mwanangu. Alotengeneza hela mwenyewe kafana madeni. Niambie mwanangu.
Kama kawa.
Naona umewahi bali yangu.
Ndio mwanangu.
Mimi nilipata kichwa kimoja nimpeleka huko juu mwanangu.
Ah.
Eh.
Safi.
Naambia mwanao hapa aliwahi mapema hapo. Niambie kisha.
Upo bwana, naona ile.
Eh, naona leo una jombo na wewe nini ile kibosi bosi ndio fahamu pata jombo lako mwanangu, sio unge mwana.
Kwani alikuwa anataka kupata jombo nani?
Oh.
Sema nini? Shemeji Aisha aliingia hapa.
Ehe.
Aliingia hapa akakuulizia. Afu mida si mingi, wewe unatokea hivi ndo anachomoa. Yaani mida si mingi ni hapa yeye. Alitoka hapa ngambia da, mimi nimefika hapa sijagombana naye. Ngambia basi.
Da kutafuta hela. Ah, basi ngoja niende basi.
Poa bwana.
Wewe si upo na kukuta?
Upo
Ndio kazi tena mwanangu. Tafuta jombo lako na wewe upige jombo lako. Unapata hela bali yangu vipi? Baadaye. Poa. Uulize moyo kwa sababu gani tumependana, tumependana, wala si upoyoyo, ni hisia ndani, tunaendana, si tunapendana, iya natushika, I'm in love, I'm in love.
Ah, uulize moyo kwa sababu gani tumependana, tumependana, wala si upoyo, ni hisia ndani, tunaendana, tunaendana. Yeah, natosheka, I'm in love with you. La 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 la, yeah, natosheka, I'm in love with you. La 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 la. Funga kibwebwe unifunge rohoni, usiwe dangaji wakakuteka mahali. Ziba masikio usiwasikize, damu ya ngoma uwanjani tulisakate. Baby, mama baby, you my butterfly, you my butterfly. Ooh, ooh, ooh. Na kuposti kwa furaha wakuone, wajue huko au ubani wanikome, akianani sikuachi moyo ushone. Mama, mama, moyo wangu mdogo, sina hasira za mbogo, matandu makoko wanijua. Yeah, natosheka, I'm in love with you. La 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 la. Funga kibwebwe unifunge rohoni, usiwe dangaji wakakuteka mahali. Ziba masikio usiwasikize, damu ya ngoma uwanjani tulisakate. Baby, mama baby, you my butterfly, you my butterfly. Ooh, ooh, ooh.
Baritone on the beats.
Adu bebe bebe, poleni maeksi wote, huku naliwazwa kama mtoto na bembelezwa. Pole nipo.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo mamangu.
Shikamoo. Marahaba.
Bosi wako amekuja kukuulizia. Amesema uende nyumbani kwake. Sawa?
Sawa.
Unaniachaje sasa? Hmm? Omba hela.
Hodi. Saizi bosi.
Yeah, vipi?
Kwema, sijui wewe.
Fresh.
Ngoja kuitikia wito bosi.
Umepata salamu zangu? Okay, nahitaji hela yangu ya hesabu.
Bosi, hapa katikati pikipiki ilinisumbua sana. Nimemwaga wili na sprocket imenisumbua sana. Sasa nikanaomba unipe kama siku 3 hivi nijitahidi ili niweze kukuletea pesa yako bosi.
Sasa. Sasa mimi swala la service inanuhusu nini? Eh? Swala la service makubaliano yetu mimi na wewe ufanye wewe. Kwa hiyo mimi nanuhusu nini? Mimi nahitaji pesa yangu. Alafu mbona unapenda kunifanyia mambo ya kona kona wewe? Hebu sikiza nikwambie. Hizi pikipiki mimi nimenunua kwa sababu ziweze kunisaidia. Umeelewa sio? Nakupa siku hizi mbili. Nahitaji pesa yangu. Umeelewa sio?
Sawa bosi, sawa bosi.
Nakupa siku 2, nahitaji pesa yangu. Alafu mama siala masiala mimi sipendi.
Oa vipi mwanangu kaka?
Kama kaa mwanangu vipi?
Da, fresh mwanangu, natoka zangu mtaani hivi naangalia mgundini simuone mtu na cheki hivi ndo nakugumia vipi tena ndugu yangu?
Mwanangu mpita kule basi uje kuketi kwanza hapo tuongee.
Baridi. Eh, nipange mwanangu.
Mwanangu.
Eh.
Bosi kanifokea kinyama mwanangu.
Nini shida? Ambia ashapeleka maneno nini kwa bosi anataka achukue chuma wao.
Bora angekuwa Mbeya ndugu yangu.
Ndio.
Leo nitakuwa nipeleke la hesabu kaka.
Naelewa hilo swala.
Lakini mwanangu, unajua tena mazonge yameingia katikati.
Oh.
Wewe acha ndugu yangu.
Sema nini mwanangu Kaso? Unajua naweza kashemejiaisha ndio chanzo kikubwa sana cha matatizo haya. Naona unatumia nguvu kubwa sana kutafuta furaha ya shemeji Aisha kuliko kazi yako. Sema nini mwanangu Kaso? Achane na hayo. Vipi kuhusu ile ngoma yako?
Aye, ngoma mwanangu noma, ujue ile ngoma.
Ile kali. Umefikia nayo wapi sasa?
Ngoja nikupe la sasa subiri. Ona nilivyoenyeka kwa kusaga meno, nitafute nkulete. Kumbe ni sumu ya nyoka umeacha meno, wanizike.
Ile furaha yangu metia mfukoni, kulala kwangu mimio virabuni, mevuruga maisha yangu, ukacheza na roho yangu. Oh Mungu, sauna niona ngumbalu mimdosho, hauti zangu mwisho koko, majoka baga kokoliko, umezoea wewe walitabiri. Oya oya, kausha kwanza, kuna mteja yule pale yule. Oya dada, vipi hapo?
Sema mtoto anajua kweli. Sasa sijui kwa nini wanaojua wote wapo mtaani. Ngoja niingie mtaani bwana.
Mambo mzima, karibu.
Poa mzima. Fresh, nataka nipeleke bondeni pale kwa Mzee Majaliwa. Sijui shilingi ngapi?
Mbili.
Haya, 2000 basi poa. Twende.
Samahani kidogo, samahani. Halo. Hey, Aisha.
Nakuomba nyumbani hapa, nataka niende sokoni, sawa?
Aisha. Si hapo tu kutembea jamani, hapo dakika 5 tumefika mpaka nikufuate. Mimi nina abiria sasa hapa, nimwache abiria tukache hela kweli?
Ah, mimi wewe nihusu sasa hivi nataka niende sokoni unipeleke nikanunue vitu vyangu mwenyewe ninavyovihitaji, sawa?
Aya basi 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 basi, usio ugomvi, usio ugomvi, nakuja. Aya nakuja.
Haraka basi.
Dada. Samahani. Ngoja nikuite pikipiki nyingine iweze kukupeleka.
Sawa.
Oya oya mwanangu. Mrushe basi huyu. Juu anaenda bondeni kule kwa mzee nani?
Wewe unaanzaje kushuka bila mimi?
Basi basi nawe Aisha, ni kidogo makelele, unapenda makelele makelele tu.
Sasa wewe unakaa, mimi nataka nishuke, wewe unashuka kitu gani?
Ah basi shuka jamani.
Ah.
Eh.
Wewe bwana unashuka unashuka.
Basi kidogo naye makelele tu, makelele tu. Napenda tu makelele makelele, lakini maisha gani?
Sawa.
Mama. Vipi mama? Nini tatizo mama?
Hamna tatizo.
Ah, sawa, basi niko ndani.
Ah, sawa.
Kaso. Kaso, wewe Kaso, Kaso. Kaso.
Ah,
Ah, unisikii ninavyokuita au?
niambie Aisha.
Sasa unaondokaje? Nigee hiyo hela.
Baadaye.
Baadaye nini mimi nipe hela bwana? Ah.
Sasa mimi basi sina hela sasa nakupa nini bwana Aisha bwana baadaye, nishakwambia baadaye.
Nipe bwana hiyo hela bwana.
Ah, okay Aisha.
Ah.
Sawa, sawa. Nikiwa nacho sinakupa kwa wakati. Nimeshakwambia sina. Baadaye nikirudi nitakupa Aisha. Tutaonana baadaye.
Bwana nipe bwana Kaso.
Sasa sina Aisha, sina sasa hivi.
Nini bwana?
Baadaye nikija nitakupa. Jaribu kumuelewa basi Aisha. Poa mwanangu, vipi mwanangu? Vipi mwanangu lakini?
Mwanangu, maisha yapo sawa, lakini kila ninapokosa nipate chuma na nini da mambo hayasongi.
Sikiliza, mimi nasikia mzee Rajabu kule chini kule, unamjua yule mzee Rajabu yule mwanajeshi yule? Ana pikipiki amenunua kama mbili, moja imepata abiria, moja imepata mtu, nyingine
Eh. Ah.
Mama.
mtu vipi? Ndugu na
Ah, poa.
kama mtu
Unakaa mwenye maskani.
bila bandugu. Bandugu.
Poa, vipi?
Chezesha hata 3,000 baadaye nitakuchezesha mwanangu. Au vipi?
Nilikwambia kuhusu mambo kama hayo.
Mimi tushaanza kuharibika. Mpaka maskani tunafuatana siku hizi.
Aisha, Aisha, njoo kwanza.
Anatokea? Anatokea huko kwa Kaso.
Kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Sasa mwanangu Aisha, Mungu nataka niongee na wewe kuhusu maamuzi. Sawa? Hebu kaa chini na mwenzio mfanye maendeleo. Hayo maisha mnayoishi hayo, mkipata hela unafanya mambo ya starehe, kununua vijola, kubadilisha nywele, sio maisha mazuri. Toka umekutana na mwenzio hata bakuli hamjanunua, hata shuka mpya ndani hamjanunua. Hivi kweli ndio maisha hayo? Na kama unampenda mwenzio, tukae chini tufanye maendeleo. Vijana wenzenu wote muangalie wanakuwa na maendeleo, lakini sio nyinyi. Nyinyi kupeana hela kwenda kufanya starehe, kupeana hela kwenda kufanya starehe. Hebu badilikeni basi.
Sawa? Sawa. Kapike basi. Acha uvivu.
Sasa mama mtu, sasa mimi nikutumia hela mara ngapi sasa? Asubuhi nimekutumia hela. Ndio alikuwa haina mipango hiyo, umeona? Si tungefanya kula. Basi poa, ngoja basi nitakutumia muda si mrefu. Ah, poa.
Chenji bro, una hela ndogo.
Hapa sina hela ndogo, ila hii. Nakumbuka nilipeleka siku ile kule.
Eh.
Nikatia hapa.
Sasa kwa hiyo chenye hilo utafuta basi mgundini pa utanikuta.
Sasa hela yangu imechanganyikiwa hapa.
Ni tatizo bro.
Na wake hapa. Yaani mapenzi ndugu yangu.
Mm.
Acha tu. Yaani mwanamke ndugu yangu asubuhi umwachia 30,000. Nikamwambia hii 30,000 fanya mipango ya kula. Yeye kaenda kununua kipodozi. Tena sasa hivi ananipigia tena simu nataka hela nyingine.
Sasa unajua kitu kimoja. Lakini si hata wengi yanawakuta bwana mambo kama hayo bwana. Sio wewe tu bwana. Wengi anawakuta mambo kama hayo. Unaweza kupata mwanamke lakini mwanamke akafanya kama yeye kichumia. Wengi bwana. Brother, acha mimi niwahi basi. Wewe kamsikilize basi mama mtu. Mambo yasiwe mengi. Ili na mimi nipate nini?
Basi poa. Ah, nasema ndio mapambo ya dunia.
Hayo noma bro. Eh.
Ngoja tuwapambe bwana.
Ah, poa. Ah.
Eh, lele. Vipi tena?
Bwana najitumia zikua hapa chini basi ndio poa poa kaka.
Oh, peleka service.
Sasa Sai, mimi nimepita hapa tuongee kuhusu rafiki yako Kaso.
Mkubwa. Ndio. Ndio. Kabisa.
Rafiki yako Kaso mimi simuelewi kuhusu huyu mwanamke wake alikuwa naye.
Ndio. Ndio.
Yaani mwanamke huyu sio mtu wa kufanya maisha.
Ndio.
Yaani ni mtu ambaye anajijali yeye tu.
Ndio.
Kaso akifanya kazi, ampe hela akafanya mambo yake. Shughuli za mtaa huu zote anataka ahudhurie yeye.
Ndio. Du.
Sare zote za mtaani anataka kate yeye. Yaani ni mwanamke ambaye mimi simuelewi. Yaani kutunza kwenye mashughuli yeye ndo kazi yake. Sasa unafikiri kweli atafanya maendeleo?
Na hapo hamna mafanikio zaidi ya kufeli.
Yaani kwa kweli mimi sintofurahishwa na huyu mwanamke.
Ndio.
Yaani mwanamke ambaye siwezi kumkubali katika maisha ya mwanangu.
Na hapo itakuwa vigumu, huwezi kukubali hasara ndani ya shamba lako hata siku moja.
Sasa mimi nachoomba ukae chini uongee naye.
Nilishawahi kuongeaga na Kaso kuhusu juu ya swala hilo, lakini kwamba inaonekana ukimwambia Kaso kuhusu swala la Aisha kwamba anakuwa ni mtu wa kubadilika fulani. Sasa sijajua, lakini nitajaribu kuongea naye afu tutajua tunafanyaje.
Sawa, uongee naye kwa sababu mimi ni mzazi.
Ndio, hakuna mzazi anayopenda kumwona mwanae anapotea.
Nikisema niongee maneno ya mwisho, Kaso atapata shida.
Ndio, ndio. Ndio.
Na kama unavyojua, Kaso mimi ni mwanangu wa pekee.
Sawa kabisa.
Sina mtoto mwingine zaidi yake. Kwa hiyo sintoweza kupenda akawa na mambo ambayo yanaenda sintoelewa.
Ya, huwezi ukapenda mwanao aharibikiwe wakati wewe mzazi upo.
Kwa hiyo mimi naomba ukae naye chini, uongee naye kwa kina.
Sawa
Tena uongee naye vizuri ili akuelewe.
sawa, nimekuelewa mkuu.
Basi sawa.
Na
Mimi nashukuru kwa kweli.
Shamaliza hivi.
Hiyo tayari. Hiyo tayari hiyo.
Anaisisa bwana mtata sana. Akija hapa anaweza akaja kutuimbia hapa.
Eh.
Ikaanzishwa pilipili.
Ah, bwana yule tata sana yule.
Ila yule bwana bora kumpa taarifa tu aje kuvichukua.
Haya bwana.
Kama leo sipendagi.
Ah bro, chili. Ah, long time bwana bro.
Niambie Kaso.
Kama kaa bro, vipi bwana?
Mama naenda.
Da.
Bwana karibu.
Nimewatembelea bwana, heshima yako mzee bwana. Da.
Mtoa burudani.
Nikasema bwana ngoja niwatembelee kidogo bwana, hususan ndugu zangu bwana. Da, bro vipi bwana?
Fresh, si unajua tena tuko kijiweni Tunatafuta riziki.
Naona kidogo mambo yanakuwa mengi mengi. Ah, wewe acha tu kaka, mambo mwenyewe mwenyewe huko da mwanangu, nimetoka kwa swaso huko da.
Ndiyo.
Tupo bwana bro bwana, naona yuko na mrembo umeweka pembeni hapo. Ah bwana huyu bwana huyu.
Si unajua tena sisi kazi na dawa.
Ndio kaka.
Mida fulani nini tunajipoza hapa.
Da kweli.
Na umekuja na kibao kingine yani?
Da nimekuja na nyimbo fulani nikasema ngoja hapa kwa sababu wewe ni mtu mshauri wangu bro, unanishauri sana.
Ya. Sawa sawa.
Na mimi nikiandika kitu changu bila kukuimbia wewe. Da. Naona kuna kitu bado sijapata, kiniambia kwenye mtu bwana, hiki kitu unaweza kufanya kitu kizuri ni wewe.
Unajua hapa jikoni hapa idara zote kila kitu hapa.
Ndio, sasa sijui na kwa.
Ngoja kwanza tumalize hizi tuweke pembeni hizi kazi nzito.
Ah, sawa, sawa, sawa. Wewe nakupendaga iko tu kiongozi. Yaani iko tu nakupendaga. Ah, noma sana.
Nipe bwana nisipumzishe kwanza.
Ile inaendaje? Umwambie kula silali ila ndo atulie, moyo umeridhika na hali, asimsumbue. Ushanipata eh? Em twende. Hapa hamna hata kitu cha kuchukua gonga hapa nipate kitu fulani hivi. Ah, na haribu tena mama ofisa. Basi twende twende twende.
Unajua tena sisi sio Sido.
Eh bwana. Ah.
Vyuma vyuma nini hamna.
Ndio ndio.
Nyuzi tu hapa zinatembea.
Kweli kabisa kaka. I do baby, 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 I do baby. Ule ule mwambie kula silali, ila ndo atulie, moyo umeridhika na hali, asimsumbue choyo, aweke mbali, mana mawifi kuzila tungi chakali, sasa nalala wengi wafanani yao uluka wawili wawili ivigwa gabao na kuna kichwa nafikiri sindo ulikuwa wao, mbona umekwenda mbali? Umwambie imekuwaje naeka naongea kwa barabara, kweli mapenzi yanatesa, wallahi si masihara, yani moyo unawaka kichelewa ni hasara, usiku na wewe sika kakonda wa daradara. Mona mwambieni bado nampenda, bado na kama ukimwona yeye bado nampenda, mwambieni bado olo olo li lile lele kama hivyo bwana bro bwana, ikoje hiyo kale?
RIP ni kali mwana. Yaani hiyo.
Sema bro, kasemago mkutema ete.
Hapo mimi sina marekebisho. Hiyo kazi ni kutoa.
Oi. Oi, oi, Castro, hey, hey.
Ah, kiongozi bwana. Vipi kiongozi, nikurushe nini juu au vipi?
Vipi?
Ama kaa bosi wangu vipi?
Shwari. Sikia mwanangu, mimi nishachoka na bonge zako yani. Nakuja hapa unagia changu mimi ambaye.
Ah, kiongozi bwana. Kiongozi leo jioni uhakika. Yaani mimi na mteja amsubiria hapa nimpeleke mjini, kutoka mjini Mimi narudi hapa nachukua mazaga napeleka kwa wife, niko kwako bosi.
Sikiliza Castro, yani hizo issue za kunipanga panga mimi nishachoka yani.
Eh bwana.
Yaani kila siku unanipanga tu yani. Nikija unanizungusha zungusha unanipanga unanipia pia dadana, si ndio maana yake? Sasa sikiliza nikwambie. Sawa? Eh? Yaani kama huwezi rudisha chuma huko.
Nakusikiza kiongozi wangu. Ah, sasa tusifikie huko bwana kiongozi, kwani tufikie huko? Nishakwambia uhakika jioni bwana. Kwani tufikie huko bwana?
Wiki ya ngapi Castro wewe? Wiki ya ngapi?
Ah, unajua bosi, unajua wewe angalia majombo amekaa hapa. Hadi kazi hamna, lakini mwenyewe mimi nakwambia uhakika 70,000 yako hii ipo.
Mimi nifanyeje sasa?
Yaani mimi mwenyewe namsubiri mteja wangu.
Unanipanga, si ndio manake? Yaani unanipanga, si ndio? Sasa sikiliza.
Yaani hapa jioni
Sikiliza bwana Castro, sikiliza. Sawa? Eh? Umeshindwa, rudisha chombo mtaani.
Mimi
Umeelewa sio?
bosi uhakika mimi nao.
Nimeshakwambia.
Uhakika upo bosi. Eh bwana bosi, umetokelezea, umependeza. Umetoka skopa. Da. Mambo gani kufuatana mpaka migundini tena bwana. Ah. Najua roho inatamani vitu vizuri, nasema na nafsi yangu, nakesha kwa kuwaza jua kali, mvua yangu nyumba ya karima. Oh, Mola wangu, naamini yanaona shida zangu itanusurubika. Chama kipa riziki yangu, Mola Maulana, nistiri nistirike mie. Penzi ndo na ndugu yananilalua, kiwani moyo ninaumia, familia inanitegemea, baba alishatangulia, akuchunga barabara, ajacha mali aliacha kitanda cha kamba. Yeah. Huenda, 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 huenda nitamtunza mama, huenda, huenda, huenda. Ona kuimba naimba sana, na kama kuwaso nazo sana, hata nilichokuwa nacho nataka kupokonya. Na Mola Baba.
Nilinde familia yangu itunze wewe, huenda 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 huenda.
Kaso. Kaso.
Aisha.
Nini makelele?
Aisha. Nilikuwa nimeweka hela chini ya mchago pale. Iko wapi?
Nini? Chini ya mchago? Umeweka hela iko wapi?
Iko wapi?
Nimetumia.
Nini?
Nimetumia. Nimeichukua mimi nimetumia, nimeenda kulipa hela kijola, kesho kutwa kuna shughuli.
Kwa nini usiniambie kama
Sitaki. Sitaki. Wewe usinijie niache.
usinijie juu. Usinijie juu Aisha. Hiyo ni hela ya hesabu. Na mwenyewe bosi juzi katoka tumekutana huko kanifokea, nikamwambia bosi pesa yangu nakuletea. Wewe umechukua hela Aisha, umeenda kufanya mambo mengine Aisha.
Hiyo hela hesabu mimi hainihusu. Mimi nina shida yangu. Mimi hela kijola ningetoa wapi?
Mama, unamwona Aisha?
Nataka sio na usishirikishe mama mambo ya kama yanahusu nini?
Mama, unamwona Aisha? Mama, unamwona Aisha? Nimeweka hela hesabu ya watu, Aisha akachukua hela kaenda kutunza watu huko. Nini sasa Aisha?
Naenda kutunza kesho kutwa nimesha kulipa.
Haya, tumepokonywa pikipiki, unakula nini? Unavaa nini?
Sasa ndio katafute. Uniambia mimi nakula sana hiyo ndio nimetumia. Kwa nini namtafutia mimi? Kwa nini namtafutia nani? Hiyo namtafutia nani? Si mie.
Aisha, Aisha. Aisha, hautapata mwanaume ambaye anajua thamani yako. Hautapata mwana.
Ungepiga kelele kwa shilingi 70,000 tu ndani humo. Angalie sura yako.
Sasa mimi sasa hizi usiku naenda kutafutia wapi hela sasa hivi?
Utajua wewe.
Mama, unamwona Aisha mama?
Si ndo kazi ya mwanaume.
Mama, unamwona Aisha? Mboni yangu mama, macho yangu, macho yangu baba, mboni zangu baba, mboni yangu, mboni yangu baba, sioni tena, macho yangu baba.
Aisha. Wewe Aisha huyo. Mimi sina kuita. Unaenda wapi?
Nasemaje?
Unaenda wapi?
Naenda wapi? Sinaondoka kwetu.
Sasa unaondoka kwenu wakati mwenzio mgonjwa.
Ugonjwa wake mimi unanihusu? Eh? Haunihusu mimi ugonjwa wake. Mimi naondoka kwetu.
Hebu muogope Mungu mwanangu. Si mlikuwa wote katika starehe? Anafanya kazi anarudi hela mnatumia. Leo mwenzio kapata matatizo, leo unaondoka. Leo
Kwenye starehe tulikuwa wote kwa sababu alikuwa mzima. Sasa hivi kipofu ananipeleka wapi mimi? Nakula nini mimi? Navaa nini mimi? Napendezea wapi mimi? Eh? Alafu naenda wapi nisiondoke? Lazima niondoke. Siwezi kukaa na vipofu mimi hapa.
sasa Aisha mwanangu, nakuomba chonde chonde. Mimi mwenyewe mamako naona mgonjwa. Na yule mwenzio atakuwa mgonjwa. Basi usiondoke.
Mimi naondoka. Taarifa ya ugonjwa wake mimi hainihusu. Ugonjwa wenu haunihusu, mtaendelea na wenyewe ndani humo.
Aisha! Mama! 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 Mama!
Yule mwanamke ameondoka bila huruma. Tena ni zaidi ya mkatili. Kwa sababu mwenzake anaumwa macho. Afadhali angekuwa anaumwa ugonjwa mwingine. Lakini ugonjwa wa macho unahitaji huruma. Inahitaji mtu aenziwe. Kwa sababu kila kitu anatakiwa afanyiwe. Sasa hivi fikiria anaondoka hivi hivi. Yule ni mwanamke kweli? Yaani yule ni zaidi ya mchawi.
Na hata kama ukija kukutana naye, mwambie kabisa hapa nyumbani kwangu hapa apone kama kitu cha polisi.
Ndio.
Na huyu mwanangu Castro, yaani amuogope kama ukoma. Sawa?
Sawa bibi, lakini kwamba naweza kusema Aisha kakosea sana tena sana. Wenyewe wanasema kwamba mimi nafikiri kwamba Mungu angekosa kuweka giza sisi nyota tusingezijua, lakini naamini kwamba angeweka kitu chochote cha kupendezesha mbingu. Sema kila analofanya Mungu halina makosa.
Yaani yule mwanamke ni zaidi ya mkatili, tena mkatili wa ajabu. Na mwanangu Castro singependa tena awe naye tena, yaani amlete tena nyumbani kwangu, singependa.
Una nilivyoinyika kwa kusaga meno, nitafute nkulete. Ni sumu ya nyoka umeacha meno, wanizike. Ile furaha yangu metia mfukoni, kula kulala kwangu mimi yo virabuni, mevuruga maisha yangu, acheza na roho yangu. Oh Mungu, sa unaniona ngumbalu mimdosho, auti zangu mwisho koko, majoka mpaka kokoliko, alizoea ye walitabiri akashamiri, nategua kitendawili, ili tuwe mbali mbali, nitapata wakunijali na mimi sembuse wewe, wewe nani, wewe wewe nani, sembuse wewe wewe kuning'ang'ania kwenye moyo wangu, sembuse wewe wewe nani, wewe wewe nani, sembuse wewe kunivurugia hadi majukumu yangu.
Pole sana Kasim.
Bwana bosi basi. Naomba samehe bwana bosi.
Kasim.
Bosi. Bosi.
Nisikize basi. Mimi nimeshakusamehe. Hii ni vitu vya kawaida. Mwanamume kimtokea ajali kazini. Mimi najua sasa hivi unapita kwenye kipindi kigumu.
Ni kweli bosi.
Hayo mambo mengine naomba uyaache. Bi mkubwa. Najua sasa hivi ndugu yangu anapitia kipindi kigumu sana. Lakini umueleze kwamba mimi nimeshamsamehe kwa sababu ni vitu vya kawaida sana.
Sawa baba, mimi nashukuru kwa sababu ukimsamehe jamaa kama umemsamehe. Kwa hiyo nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante. Na mimi sio mkaaji sana, nimekuja tu mara moja kuja kuwaona. Naomba ruhusa sasa niweze kuondoka.
Haya baba, karibu sana.
Basi kiasi cha pesa hichi kidogo kinaweza kukusaidieni siku mbili tatu.
Shukrani sana.
Asante sana, asante.
Mungu akubariki baba.
Asante sana, Mungu akubariki.
Mimi nafikiria masuala mengine kwa sababu swala lipo polisi, basi mimi nitajaribu kufuatilia taratibu taratibu.
Sawa,
Sawa, asante. Asante sana.
Sasa
haina shida baba.
Asante sana.
pole sana jambo langu.
Asante sana.
Pole.
Asante sana. Asante. Asante sana.
Natoka.
Ah, asante.
Karibu tena.
Mama, hapo yale maji ya kunywa yako karibu?
Maji ya kunywa mna kuchukulia mara.
Ah. Nilikuwa namfikiria mama. Nilikuwa namfikiria sijui anakuja na maaskari. Nilikuwa naogopa mama wewe.
Hamna, anaonekana mkarimu bosi wako, mstaarabu.
Wewe acha tu mama. Haya mama. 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 Nini tatizo?
Hapana, hamna kitu.
Maji tu alinifanyia.
Pole.
Asante.
Nilikuwa leo natamani nikwambie
Kitu gani mwanangu?
au nikuahidi mamangu, kwa muda mwingi sana uko na mimi, unanijali, unanipenda. Muda mwingi sana nimekuwa karibu sana na vitu viwili mama, au vitatu: wewe, tasbihi yangu na gitaa langu. Kwa muda mwingi niliamini ya kwamba kwa kipindi hiki kigumu ningekuwa na Aisha, angekuwa ni mwanamke wa kunifariji. Lakini muda mwingi sana natumia kunijali wewe, tasbihi yangu na gitaa langu, ndio vitu ambavyo vinanifariji kwa wakati kama huu. Na kuahidi mama yangu kwamba sitamrudia tena Aisha, sitamrudia. Nishazoea hii hali ya unyonge na upweke. Nitapokuwa na mawazo nitachukua gitaa litaniliwaza, na naamini vitu vyote vitakaa sawa. Sipendi kumlaumu Mungu, kwa nini Mungu amenipa hiki ili tatizo. Kila tatizo lina sababu, yaani kila kitu kinachokukuta binadamu kina sababu. Hakuandikiwa mtu mwingine, ndio maana limenifika mimi. Angeandikiwa mimi, basi lilikuwa lina ulazima wa kunifika mimi, sio mtu mwingine. Na tumaini langu kubwa lipo kwa Mungu Baba. Naamini Mungu yeye ndio kila kitu kwangu, yeye ndio ananifanikishia jambo langu. Na yeye Mungu ana sababu ya kuumba usiku na mchana. Usiku aliweka kiza ili vilivyokuwa vikubwa visionekane usiku, na akatia nuru mchana, basi vilivyokuwa vinapendeza na vilivyokuwa vizuri vionekane. Naamini Mungu mama ana sababu kwangu. Yangu ndo hayo mama.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Kama uliongea kutoka moyoni mwako, kwa sababu katika maisha jaribu kutafuta mtu wa kuweza kuishi naye, kwa sababu maisha usipende kumtegemea mtu, sababu leo mimi nipo, kesho sipo. Kwa hiyo jitahidi kuishi na watu ambao wanaweza kesho na kesho kutwa kukusaidia. Kama hivi mwanangu, wewe bado mdogo, bado unahitaji kuendelea katika maisha, na ugonjwa sio mwisho wa maisha. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa. Mama wangu, nilikuwa nimepumzika kidogo baba. Leo umekuwa kimya kabisa hivi. Kumbe uko hapa, usi uko wako alafu wewe umeninyamazia kimya kweli jamani. Mama, nilikuwa nimelala. Mama bwana, wapi ungu wako, usi ndo ungu wako. Sasa kwani uongei? Eh? Ah, mama. Jana ulipika chakula kizuri, kitamu. Siawe hapo jamani. Mama! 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 Majirani! Mama!
Babangu jamani, babangu jamani. Kweli. Aduh, kali unakosa nini? Unakosa nini jamani?
Basi nyamaza.
Mamangu sasa kafanya nini? Kadondoka jamani, mama kafanya nini?
Umesikia kazi nyamaza.
Sasa ndio niambieni sasa sasa mimi sijui mama kafanya nini?
Basi wewe mtoto wa kiume jikaze. Pole sana. Pole sana. Pole sana mtoto wa kiume jikaze.
Piga nyuma.
Nini wewe?
Sikiliza. Sasa ujue ana matatizo mwenzio, kama unavyojua hali yake sasa hivi. Alafu isitoshe mamake pia amefariki. Wewe ulijua hilo swala?
Wewe swala la kufa ulijui? Kufa si ahadi. Mama yake kafa. Yeye katoka macho. Mungu kachukua kiumbe chake na Mungu kachukua macho yake. Sasa mimi ananihusu nini?
Aisha, umefikia unazungumza maneno hayo? Kaso sasa hivi anahitaji msaada kwako wewe, hana mwingine zaidi yako.
Eti msaada kulipa. Mimi ndo nani? Ndo kusema shangazi yake au baada ya kuzaliwa yeye mimi au nani?
Mungu wewe. Sina maana hiyo kwamba Kaso wewe ni mpenzi wake, alafu isitoshe mamake sasa hivi ametangulia mbele yake kama unavyojua, na yeye haoni machoni. Sasa nafikiri naye atakuwa yupo beneti beneti naye sana.
Mama yake katangulia ndani mbele yake na yeye macho yake yametangulia mbele yake. Mimi hainihusu. Sio mganga mimi, sio daktari mimi, sio nani.
Aisha.
Umeshanielewa? Wewe mwenyewe vile vile unaweza kumsaidia.
Aisha.
Sasa unanifuata mimi niko kwenye starehe zangu unanivuta vuta, nidhani ndio kuniambia kitu cha maana, eti anaumwa, eti kafa. Mimi ndio Israeli nimeenda kumtoa roho. Wewe nasi unaweza, amsaidie basi wewe. Oh, kama kweli una huruma juu yake. Hebu niendee zako mimi sasa hivi. Tena usithubutu siku nyingine kunifuata fuata eti Kaso anaumwa. Mwangalie sura yake. Na unikome nione kama nilivyo. Niache hivi hivi. Au mwe afe azikwe mia inihusu.
Da. Sasa
Kaka.
mimi napenda kusema pole kwa mitihani yote unapitia, sababu sasa hivi najua kwamba una wakati mgumu sana. Kwa hiyo wenyewe wanasema kila alipangalo Mungu halina makosa, kwa sababu yeye ndo mpangaji na yeye ndo mpanguaji. Kwa hiyo kazi ya Mungu iachie ya Mungu. Cha msingi tukaza moyo, tujue tunafanyaje.
Kaka.
Ndio.
Unataka kuniambia kwamba Aisha ilikuwa msiba wa mamao?
Kwa kweli Kaso, mi tangu swala la msiba lilivyotokea kwamba Aisha sikugumiana naye kwa kweli. Sasa sijajua kwamba taarifa za msiba amezipata au la hasha hajazipata.
Na pale saluni ukubahatika alipokuwa anashinda shinda pale saluni kwa mashuga zake bondeni kule.
Nilipita kati ya siku mbili hizi nimepita pale saloni nimekuta imefungwa, lakini niligumiana na rafiki yake naye mmoja, nilimuulizia kwamba akaniambia yeye kwa siku mbili hizi hakumtia macho yake.
Da. Sawa. Sawa.
Shida gani hizi? Mungu. Kwani mimi Mungu nimekosa nini? Mungu nimekosa nini? Kwani wenzangu wanaishi vizuri? Kwani nimekosa nini? Umechukua kila kitu cha kwangu, umechukua. Nimekosa nini Mungu? Labda nini majonzi, sina furaha katika maisha yangu. Nimekosa macho, nimekosa mama, nimekosa mpenzi, nimekosa nini mimi Mungu? Lakini jamani,
Unajua kwa sasa tuna wakati mgumu tena sana, na ukiangalia mapitio tuliyopitia tangu janga la kwako wewe, janga la bi mkubwa, na lakini Aisha hakuwa Beneti na sisi ndani ya majanga haya. Sasa hivi ilibidi Aisha wewe anafariki, lakini Aisha sasa hivi amebadilika, amekuwa yeye ndo timu Vigola Pambe. Sawa, matarumbeta yote ukitaka kujua ratiba muulize Aisha. Na nilijaribu kusisitizia haya sana, na hata marehemu bi mkubwa naye alikuwa analitazamia hili swala, lakini Kaso alikuwa mkaidi sana katika masuala haya ambayo tulikuwa tunajaribu kuweka sawa. Angalia sasa hivi Aisha hayupo.
Sai,
Ndio.
nakuelewa sana ndugu yangu unachokisema.
Ndio.
Na mimi sitamani kumsikia Aisha katika masikio yangu. Niko na kibao nimekiandika ndugu yangu, ngoja nikuimbie. Masikini mpe kilevi, hakidhi mawazo yake, kusahau siwezi, sababu niko mpweke mie, na hata nkilewa chakari kichwani kwangu we utoki, mawazo yanipeleka mbali, nikikumbuka na kumisi we moyo, moyo wangu acha kunizuzua we moyo shambiwa kwamba umekataliwa leo mi unanitabu shiro yangu na unasema na kuboa mbele za watu unanishushua, haibukuwadithia japo ntamisi vingi, tamisi vingi, japo tamisi vingi, uweli nsambae na ulikubali mboni zangu kutwa ni mwage mataidi.
Oa, oa.
Saidi, uko wapi?
Bwana mfupi kidogo ni mwenzangu, unajua kwa record kidogo.
Ongo, unatoza kumbukumbu kaka?
Sasa nafikiri vipi ndugu yangu?
Da, asante bwana. Da.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Kweli kaka. Kwa hiyo imependeza eh?
Iko vizuri.
Na pia nimeimba vizuri. Asante kaka, asante. Yaani wewe ndio rafiki yangu ambaye unanifariji. Unajua Sai, mimi kuna muda napata nateseka kakaangu, lakini ukijaga wewe
Ndio. Ndio.
moyo wangu unakuwa una amani sana. Unakuwa una amani sana.
Na ndio maana najaribu kuwa Bennett na wewe kila muda, kwa sababu najua napitia mengi mengi magumu katika ulimwengu.
Sawa kaka. Samani, unaweza ukaenda kunichukulia maji kaka, maana da na kiu kweli kidogo. Samani.
Haina shida, ngoja nichukue.
Sawa.
Anaimba vizuri shoga yangu.
Inakuwaje sasa? Issue ni aje mwanangu? Sasa hivi yule ni wewe ulikuwa na ile clip unaimba au? Ah, okay. Sasa jamaa yule anaweza sana unajua. Ana kitu fulani hivi na kuna kitu yani anacho, kuna kitu anacho. Yeah. Sasa kama sio mbaya unajua nini? Ungeingia studio hapa afu tungechonga michongo fulani hivi. Tungeweza kumiti naye jamaa. Ah, okay. Sawa sawa sawa. Wewe ingia mida hii. Haina noma. Poa poa. Yaani jamaa huyu kwa jinsi anavyoonekana ana kipaji.
Ndio.
Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Ni kipofu eh?
Alipata na matatizo ya macho kidogo ndio hivyo.
Naona hapa alikuwa anamuita jamaa hapa. Jamaa ana uwezo mkubwa sana. Alafu ni mtu ambaye ana kipaji. Unajua Mwenyezi Mungu pia, yaani Mwenyezi Mungu pia ana makusudi yake, sijui sijajua. Unaona basi angefanya kitu kikubwa zaidi kuliko hata mtu ambaye anaona au anafaa au mwenye yani mwenye bila ulemavu unajua huyu mtu ana ulemavu lakini anafanya kitu kikubwa.
Ndio.
Mimi nikajua bana mtu ambaye anajifurahisha tu labda kwa ajili ya kujiliwaza nini, lakini hapana. Ni mtu ambaye anaonekana ana kipaji, ni mtu ambaye ana malengo fulani. Mimi ninachokiona hapa, mimi kuna kitu nakiona kwake.
Ndio.
Kuna mafanikio makubwa sana kwake. Yaani pale alipo kuna kitu anacho, lakini kwa sababu watu naweza wanamuona ni mtu wa kawaida kwa sababu haoni, labda inawezekana anaimba kwa sababu ya kujifariji nini, lakini hapana, huyu mtu anaweza kufanya kitu ambacho hata watu sisi tuko kwa kawaida tukashindwa kukifanya. Sasa mimi ninachokiona, ungeongozana na Roy huyu, mwende huko, huyu atamaliza kila kitu, anajua maelekezo yote, anajua kila kitu, sawa. Huyu mtu lazima tumsaidie, tujue tunafanyaje, au sio? Sawa, mimi nimekuita nije kwa jambo hilo tu ndugu yangu, au sio?
Shukrani.
Usiogope, si wote vijana lazima tusaidiane, au sio?
Ah, fresh.
Roy, ongoza naye huyu jamaa.
Okay. Ah, poa bro, ngoja nipitie hapo kwanza ni change.
Haina noma. Basi po wewe change afu kama hivi utanikuta hapa hapa.
Rafiki. Ah, poa, simu yangu na charge basi hapa.
Haina noma.
Kaso. Kaso. Vipi tena? Mimi sielewi. Kaso. Sikia bwana Kaso. Kaso, nisikilize basi ndugu yangu. Unajua kwamba kila alifanyalo Mungu ni halina makosa. Kwa sababu kwamba wewe usijione kama wewe ndio peke yako na matatizo haya duniani. Hakuna kitu kama hicho. Na Mungu anakwambia hawezi kukupa mtihani kama wewe uwezo. Basi alichokupa wewe Kaso, Mungu anaamini wewe una uwezo wa mtihani huu.
Saidi, Sai, unafikiri mimi nitaweza kuishi maisha haya?
Usiseme hivyo ndugu yangu.
Ona, sina la muda wote sai. Mimi ni mtu wa majonzi tu sai. Sina msaada, kula yangu matatizo.
Sawa, lakini
Sai, sina ndugu, wote wamenitenga. Sina mtoto wa kunisaidia sai, zaidi yako wewe, na sai najua baadaye utanichoka.
Hamna, usiseme hivyo ndugu yangu. Leo
Nishakuwa kwako mzigo, najua ipo siku tu sai utanichoka.
Usizungumze hivyo ndugu yangu, kwa sababu kwamba leo hapa nimekuja na ugeni ambao unakuhusu wewe, kwa sababu kuna producer mmoja hivi alinitafuta kwamba alikuwa na shida na wewe, ndio maana nimekuja hapa leo. Sasa unapozungumza vitu kama hivyo unakuwa unakosea. Sio kila jambo baya Mungu atakupa wewe tu. Unaelewa ndugu yangu, na usipige hesabu kwamba mimi ipo siku kwamba nikuache, sio kweli. Ndio hivyo ndugu yangu, kuja na ugeni mmoja na producer mmoja aliona ile clip yako ile niliyokushutia majuzi kati hapa, katafuta, kaambia mimi ndugu yangu, kwa nimekuja naye hapa ndugu yangu. Sijui unanielewa vizuri.
Sasa kama alivyosema rafiki yako Sai, ni kweli. Ndugu zangu alipata bahati ya kuona ile clip yako ukiwa unaimba, amependa kipaji chako. Inaonekana ndani yako una kitu kikubwa ambacho labda wengine hawajawahi kukiona, na nipende kukwambia tu kwamba yale magumu unayopitia Mungu kashaandalia njia yake, sababu hawezi kukupa magumu yasiyo na njia. Kwa hiyo inabidi ifike kipindi uelewe kila jambo linaletwa kwa sababu na kila jambo Mungu alilipanga kwa makusudi yake. Hivyo ujio wangu hapa kama alivyosema ndugu yako na imani Sai, Sai, okay, kama alivyosema Sai kwamba mimi ni mwakilishi, nimetumwa na meneja yangu kutoka studio nije bwana nikuombe radhi kama utakuwa tayari kuwa nasi, maana meneja kapenda uwezo wako, kaona ile clip, ameona venye unaimba, anataka awekeze, manake kupitia wewe naamini tutafanya mengi katika brand hii ya muziki.
Ndio.
Una kipaji kikubwa.
Ninawashukuru sana.
Oh. Kaso nini tena? Kaso, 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 Kaso.
Kaso.
Mungu asante. Asante sana. Asante sana. Naniuma leo naamua kusema, binadamu wana wema, hata ukitenda jema. Nimepoteza mboni yangu kwa yule mpenzi wangu, nikapoteza mama yangu, ya Rabbi Mola wangu. Aisha, leo najuta. Aisha, umesiba kweli, Mola mtupi mja wake, nami fungu langu lipo na menta sinowi we ulisema unanipenda sana sana, ila sawa tutaonana dawa taponye kama masawa, tutaonana dawa taponye, ila sawa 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 sawa.